Anarudi kwao, mnashangilia nini?
Hawa ni mashabiki ambao wamejitokeza kwa ajili ya kufuatilia na kujua nini ambacho kitaamuliwa katika sakata hili la Bernard Morrison. Wamekuwa wakiimba kwamba koja tumsikie jamaa. Bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson Peter.
Bana, tuambie, tumesikia ukiimba mnataka matokeo, mmechoka kusubiri.
Tumechoka toka juzi, tuko hapa blaza. Toka juzi jana tumeshinda hapa hata chatu jana. Mshaba tunadondoka na pressure hapa. Maana hatuelewi, maana sisi tumeambiwa leo saa 7 wanatoa majibu. Mpaka sasa hivi majibu hatuyaoni mpaka dakika hii. Na tatizo ni mkataba. Kama ni mkataba au hizo document walizosema ambazo zinahitajika, kwa nini mpaka leo hizo document mpaka sasa hivi hatujaziona hizo document? Kama zimefika, sio tutangazie. Sasa asubuhi walisema saa 2 saa 3. Mpaka sasa hivi saa 7. Majibu gani ambao wanataka watuletee mpaka sasa hivi wanashindwa kuyaleta?
Na wanataka kufanya maamuzi labda ya bila makando kando, kwa sababu wanahitaji muda zaidi ili kujiridhisha.
Muda siku 3. Sasa hivi tunaenda masaa 40 70 ngapi? 72 tunaenda masaa sasa hivi 72 tunaelekea huko. Sasa toka juzi jana. Haya, jana wanasema kuna nyakala ambazo zinahitajika. Kwa hizo nyakala mpaka sasa hazijafika. Kama zimefika wanashindwa nini kuamua kutoa maamuzi? Nataka tu watu watoe maamuzi na sisi tuondoke hapa, tumeshachoka.
Kwa ufahamu wako sasa unafikiri shida iko wapi katika hili sakata?
Hili shida liko kwa uongozi.
Upi? Simba
Uongozi. Unajua hapa mimi kwa mtazamo wangu naona walikuja kushtuka baada ya Simba kutangaza kwamba Morrison mchezaji wa Simba, ndio maana wakashtuka. Lakini tangia hapo walikuwa bado. Ina maana hapo walikuwa tatizo lao walimaliza toka juzi, lakini waliosikia Simba ametangaza kwamba ni mchezaji wao ndio maana wakashtuka. Lakini sisi tulikuwa tunaomba kitu kimoja. Kama tatizo limeisha watangazie, kwa sababu TFF wanashindwa nini kutoa maamuzi na kila kitu wanakiona.
Kwa kinachoendelea, kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba bora afungiwe au aondoke kabisa nchini ili Simba mkose na wao wakose, lakini kwako ikoje?
Kwangu mimi wamwache tu acheze, ila waangalie makosa kwa nani. Kwa mfano kama makosa atakuwa kwa Morrison, wanaweza kusema aondoke, lakini kama makosa yako kwa klabu au kwa viongozi, viongozi nao wawajibishwe. Lakini si sheria zipo za kumwajibisha mchezaji na viongozi kuwajibishwa, si zipo? Sheria zipo zinasema kwamba unapokosea unatakiwa uwajibishwe, na mchezaji kama amekosea inaonekana amefoja na yeye aajibishwe.
Tunajua ni mtu wa Simba. Mwanjala tunajua ni mwenyekiti na vile vile ni mdau wa Yanga. Hakuna mpira wa Tanzania unaoendeshwa pasipokuwa na damu chembe chembe za Simba na Yanga. Kinachotakiwa ni haki itendeke. Tunaomba haki itendeke ili amani iwepo na soka letu liweze kwenda mbele. Kwa sababu tukisema tulete unafiki, tulete usimba na Yanga, tunaharibu soka letu. Ufahamu kwamba CAF wanafuatilia vikao vyenu, FIFA wanafuatilia vikao vyenu, hili swala limeshakuwa ni kubwa. Tunaomba japo kwamba mpira hauingiliwi na serikali, lakini na hakika kwa akili zangu mimi zilipokuwa ndogo, serikali ipo pembeni ikiwa inashuhudia hili swala jinsi linavyoendeshwa. Kwa hiyo tunachoomba, tunaomba TFF inaongozwa na rais wetu Karia wahakikishe haya masuala yanaendeshwa kiweredi na haki itendeke, then maisha yaendelee. Morrison kitu gani? Kama wanaona haki ipo ionekane, na kama haki ipo basi mambo yaendelee. Kesho kutwa tarehe 6 ligi inaanza, kuna mambo mengi ya kufanya. Then taifa letu liko kwenye uchaguzi, kuna vitu vingi vya kujaji. Ushaelewa? Maisha yaendelee baada ya Morrison. Asanteni sana. Wanangu, kwani na amani, kwani na amani.
Subscribe Mwananchi Digital.